Walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibuni tena katika silsila ya watu wa peponi. Baada ya kumzungumzia mzazi wa kike katika kipindi kilichopita, katika sifa za watu wa peponi ni wale ambao kwamba vile vile watakuwa ni wenye kufanya birrul walid, kumfanyia wema mzazi wa kiume. Wengi wetu tunafahamu aljannatu tahta aqdami lummahat, ama ilzamha fa inna aljannata tahta qadamaiha, pepo iko chini ya miguu ya kina mama. Lakini ni wengi ambao kwamba hatutambui hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam At-Tirmidhi na vile vile al-Imam Ibn Majah kutoka kwa Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akituambia alwalidu awsatu abwabil janna, mzazi wa kiume ndio mlango wa katikati wa peponi. Kama vile kumfanyia wema mzazi wa kike na kumhudumikia na kuwa chini ya miguu yake ni moja katika sababu zenye kukukurubisha na kukupeleka katika pepo. Vile vile kumfanyia wema mzazi wa kiume ni moja katika milango ya kuingiza katika pepo. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, safari moja akipita njiani akamwona mmoja katika masahaba zake na kuna mtu mzima yupo karibu na yeye. Akamuuliza, nani huyu? Yule sahaba akamwambia, huyu ni babangu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akataka kumfundisha adabu za alwalid, akamwambia mambo manne. Akamwambia, la tamshi amama wala taq'ud qabla wala tunadihi bismi wala tastasibba lah. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia, la tamshi amama, usitembee mbele yake. Na hivi ndivyo inavyotakikana mtu anapotembea na mzazi wake, uwe nyuma, usiwe mbele yake. Na ikitokea umetangulia mbele yake ni kwa ajili ya maslahi yake. Umetangulia ili umfungulie mlango, umetangulia ili uondoe kitu kiliopo njiani ambacho kwamba kinaweza kumdhuru kama jiwe ama chochote kile chengine. Lakini vile vile wala taq'ud qabla, na usikae kabla yake. Ni wangapi leo ambao kwamba tunakaa na wazazi wetu wamesimama? Ni wangapi leo ambao kwamba tunakaa juu ya makochi na wazazi wetu wamekaa chini? Yote haya ni mambo ambayo kwamba si katika adabu za wazazi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, wala tunadi bismi, na usimuite kwa jina lake. Wangapi leo wanaita wazazi wao kwa majina yao? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamalizia kwa wasia muhimu sana, akamwambia wala tastasibba lahu, wala usisababishe yeye kutukanwa. Vipi kusababisha yeye kutukanwa? Utakapotoka wewe ukaenda ukamtukana mzazi wa mtu, bila shaka mtu yule atarudi kumtukana mzazi wako. Kwa hivyo utakuwa wewe umesababisha mzazi kama yule kutukanwa. Sasa ikiwa kusababisha mzazi wako atukanwe na mtu mwingine haifai, kefu wewe mwenyewe kumtukana. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wala taqul lahuma uff, usiwaambie uff. Yani ikiwa kumwambia uff haitakikani, kefu kumtukana, kefu kumtolea maneno, kefu kumnyanyulia sauti. Kwa hivyo haki ya mzazi wa kiume ni haki kubwa. Naam, haki ya mama ama haki ya mzazi wa kike ni kubwa zaidi mara tatu kuliko haki ya mzazi wa kiume. Lakini vile vile na mzazi wa kiume ana haki iliyokuwa kubwa. Amehangaika kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi na wewe, tupate kuvaa, tupate kula, tupate kusoma, tupate kutibiwa, tupate kila kitu katika maisha haya. Ikawa mimi na wewe hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua nyuma yetu tuna baba, tunajua nyuma yetu tuna mzazi. Inakuwaje kisha baada ya hapo jaza yako kwake iwe ni kumfanyia uovu na kukata wema kwa mzazi kama yule? Kwa hivyo alwalidu awsatu abwabil janna, wataka kuwa katika watu wa peponi, chukua mlango kama huu, uhakikisha umepita kwa kupitia mlango kama huu ili uingie katika pepo na uwe katika watu wa peponi. Mzazi wa kiume.
Ni mlango wa katikati katika milango ya pepo. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale watakaoingia katika pepo yake pamoja na atukusanye pamoja na pepo ya pepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.